Nani?
Kristo kwa imani,
Kristo ni nani? Kristo ni nani?
kwa imani ni Yesu.
Ngoja, Kristo ni nani? Yesu ni dini
Yesu ni dini. Yesu ni dini. Haya, nikupe, haya nikupe. Njia.
na njia ni nini?
Dini.
Kwa hiyo Yesu ni nini?
Dini.
Mpe huyo 8:40 Yohana, umekufa.
Haya.
Twende,
Haya, 8:40 Yohana.
twende.
Haya, inasema hivi: lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu mpe huyo anayo.
Lakini sasa nani anataka kuuawa?
Angalia, hatujatafuta kujua mimi.
Islam takbir! Wewe unaenda wapi? Mnataka kuniua mimi nani?
Musa sikia
Ngoja kwanza, ngoja tusiende kwa Musa. Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi nani?
Yeye mtu,
Na wewe umesema Yesu ni nini?
njia,
Na njia ni nini?
dini,
Kwa hiyo wanatafuta kuua nani?
dini.
Kwa hiyo dini yako
Asante. Nisaidie Mathayo 22 22:41.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Naona Yusufu alikuwa shatangulia, amepotea siku mingi. Hebu mpatie kipaza sauti nimsalimie.
Asante.
Ndio, habari gani?
Nzuri sana kabisa.
Uko salama eh? Umepotea sana,
Siku mingi, shughuli tu za kimaisha.
shughuli za kimaisha eh?
Kawaida.
Sasa umekuja na lipi leo?
Leo hata nilichelewa nikadhania leo nitakaa bench.
Kwa hiyo ulikuwa unajificha, ulikuwa hutaki kuuliza swali, ulikuwa unataka ukae tu bench.
Hapana, kuna mambo ilikuwa imenishika mahali, lakini kuna jambo umegusia, pengine tutaendelea kufafanulia pale.
Aha. Aha.
Umesema manabii wale wote dini yao ilikuwa ni dini ya Kiislamu, ukataja baadhi yao.
Nani amesema?
Wewe ndio umetuambia vile.
Hebu mpatie huyo 21:92, hebu rudia.
Inasema manabii hao wote dini yao ni moja, nayo ni Uislamu.
Manabii hao wote dini yao ni moja. Mpe.
Anayo.
Nani amesema?
O Qurani. Oh,
Sasa useme mimi nimesoma.
sawa sawa. Oh.
Aha, swali lako.
So ukisema manabii wote ni Waislamu ukataja baadhi yao oh.
Sio mimi nikisema.
Qurani ikisema manabii hawa wote walikuwa ni Waislamu, ukataja baadhi yao, ukataja Adam, ukamtaja Musa, Ibrahim.
Ndio. Ndio.
Sasa kulingana na Biblia tukisoma Kutoka 15 soma.
Kutoka 15.
Anzia moja, sababu ni ndefu sana lakini nitasoma tu kuanzia.
Anasema tuanzie moja. Inasema ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
So nikiangalia pale Nabii Musa ni huyu baada ya kuvuka ile bahari ya Shamu, wakiwa upande ule mwingine anatunga wimbo, anasema na wakamwimbia Bwana. Sasa nikiangalia vizuri dini ya Kiislamu anasema kuimba wimbo sio halali, ni haramu. Sasa unamuona Musa hapa anamtungia Bwana wimbo na wanaimba pamoja na wana wa Israeli. Ni aje huyu Musa atakuwa ni Muislamu kulingana na hiki kitabu cha Kutoka na Qurani?
Ngoja kulingana na Kutoka Musa alifanyaje?
Yeah. Alitunga wimbo, anasemaje? Israeli wakamwimbia Bwana
Hebu mwalimu, hebu rudia.
Inasema ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakinena.
Ndipo Musa na wana wa Israeli. Mpe.
Anayo.
Musa na Israeli walimwimbia nani?
Bwana.
Wakiwa kwa dini gani?
Sasa hapo nafikiri ndio kazi ambayo mimi nakuuliza, sababu kulingana na dini, hilo ni swali mimi nakuulizia.
Ndio hiyo, angalia. Angalia kama Musa alirukaruka juu.
Ndio.
Shida yangu nimezungumzia nini? Dini. Mwalimu patie huyo 21:92, rudia.
Inasema
Wewe uje hapa uniambie hakuwa Muislamu, alikuwa dini hii, ama sivyo?
kabisa,
Simple. Wewe usilete mambo ya kuimba. Wewe kama ni kuimba uniambie shida yako, nikwambie kwa nini waliimba. Mimi mbona sina shida. Twende mwalimu.
inasema
Mi shida yangu ni hii tu. Kama aliimba, aliimba akiwa dini gani? Hiyo ndio shida. Twende.
manabii hao wote
Manabii hao wote, Musa akiwemo, ndio dini yao gani?
dini yao ni moja, nayo ni Uislamu.
Mpe. So I want you to challenge this verse. Useme kwamba sio Uislamu, walikuwa Wakristo ama walikuwa dini hii.
No, challenge yangu ni kwamba hawawezi kuwa ni Waislamu.
Kwa sababu gani?
Sikiza, sijasema sijarusha kwa dini zingine,
Ngoja, subiri, subiri, subiri. Challenge yako ni kwamba hawawezi kuwa nani?
hawawezi kuwa Waislamu.
Kwa kitabu gani nasema hawawezi kuwa Waislamu?
So ndio mimi natumia ile tunasema evidence ya kwamba kulingana na dini ya Kiislamu,
Hiyo evidence, angalia ndugu yangu, hata sisi tunaimba wimbo wa taifa. Ushasikia? Haitutoi kwa Uislamu. Musa kama aliimba, mimi sina shida. Mimi angalia, ninachotaka kwako ni hii. Mimi nimetoa aya, walikuwa Waislamu. Wewe umeenda kwa matendo, mimi niko kwa dini. Ushaona eh? Sasa wewe ni juu yako kuniambia si Waislamu, kwa sababu aya hii inasema walikuwa Wakristo. Mfano mpe huyo 10:84 Qurani. Rahisi tu, kama walimba, mimi na shida gani wao kuimba? Jameni, mimi na shida wao kuimba? Wacha imbe. Si tunaimba? Kwani kwa mashule hatukuimba wimbo wa taifa? Tulikuwa tunaimba. Kwani kuna shida gani yeye kuimba? Hiyo kuimba haimtoi katika Uislamu ikamfanya Mkristo. Kuna vitu na kutoka kwa Uislamu ikakupeleka kwa dini nyingine. Kuna kitu ukifanya mambo yako. Na mimi kama Musa aliimba, mimi sina shida na yeye. Twende mwalimu, 10:84.
10:80
Challenge iko hapa, nimesimamisha aya, alikuwa Muislamu. Toa aya, alikuwa Mkristo. Si unapitia huko kando kando. Twende.
inasema, na Musa akasema, ee kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
Nini? Kaumu yangu, ikiwa nyinyi, Musa anaambia watu wake, kama nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye
mtegemeeni Mwenyezi Mungu.
kama nyinyi ni Waislamu kweli
Unaona, Musa anawaambia kama nyinyi ni Waislamu kweli, hawaambii kama nyinyi ni Wakristo kweli.
kweli.
Nimetoa aya mbili katika Qur'an inafundisha Musa ni Muislamu. Sasa wewe toa aya ipishe, iseme si Muislamu, yeye alikuwa dini hii. Tunasubiri kusikia dini. Tukishajua dini yake, sasa ndo tutaingia tuone hiyo matendo. Hatuwezi enda kwa matendo na hatujui matendo huyo tunamzungumzia alikuwa dini gani. Mpe.
kukuwa Muislamu iko na sheria zake ama iko na zile vitu zinatarajiwa, na nimesema hivi ya kwamba kama mtu ni Muislamu hatarajiwi kuimbia Mwenyezi Mungu.
Angalia, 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 angalia.
Anaweza imba wimbo wa taifa, lakini
Anaweza wimba, ngoja, anaweza wimba wimbo ya nini?
kumwimbia Allah ya taifa, lakini hawezi imba hii sio wimbo wa taifa.
Asante. Ngoja. Haya, natukupa challenge.
Ya
Wapi ukiimba inakutoa kwa Uislamu?
Uislamu wenyewe ndio mnatoa, sio mimi.
Sasa wewe usiongee vitu hujui. Mwalimu chukua, ngoja, chukua mic. 10:84 rudia. That is my point.
Inasema hivi,
Wewe pinga Musa Mkristo kwa andiko hii, sio kwa kuimba. Mwalimu rudia 10:84, 92 tuisuluhishe.
inasema
Huyu ni mweupe tu, anabisha kitu hajui. Twende.
na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
kama hiyo ni aya iko na imekauka. Sasa wewe toa aya kwamba hakuwa Muislamu, alikuwa Mkristo. Si unamtolea aya aliimba, kwani akiimba kuna shida gani? 81:1 Zaburi. Aliimba kwa sababu hii. Kwani si tuna shida gani? Alafu mtu unipigie Qur'ani 5:48.
Sisi Uislamu wa Musa hatuangalii kwa kuimba kwake, hatuangalii kwa zile vitu alifanya.
Haya ndio nini?
Uislamu wa Musa kuna vitu tunaangalia. Manabii wote walikuwa wakati tofauti tofauti, walikuwa na sheria yao na tabia yao. Tabia kina Musa na sheria yao, Uislamu wao ulikuwa tofauti. Wale waliamrishwa shikeni Sabato, Waislamu wa Ummatu Muhammad wanaambiwa shika Sabato. Lazima ujue kuna sheria na wakati wake. Sasa wakati wao walikuwa wanaruhusiwa kuimba, Mungu akaja akakataza. Haimtoi, haimfanyi asiwe nini Muislamu.
Salam.
Twende mwalimu.
Haya, inasema hivi, mwimbieni Mungu nguvu zetu nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo, pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa baramwezi sikukuu yetu, kwa maana
Hey, mwimbieni Mungu. Twende, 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 twende. Kwa maana,
ni sheria kwa Israeli.
kwa nani? Ilikuwa ni sheria kwao waimbe wamtukuze Mungu basi. Kwa Waisraeli, si wewe hapa Isli. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Ni wewe unakuja unaniambia hapana, Musa si Muislamu, alikuwa ni Mkristo kwa andiko hili 5:48.
5:48
Si hatuwezi ingilia kama aliimba, alirukaruka, alikuja chini, alifanya, si shughuli yetu. Shughuli yetu aya imetuambia dini yake gani? Wewe ukuje upinge, hapana, si hii aya iko hii Mkristo. Kwisha, tunafunga chapter.
kabisa.
Twende.
Inasema, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
Ndio. Nenda pale chini. Ufafanuzi.
Inasema hivi, mitume wote wamekuja na hukumu moja
Ndio. Mitume wote wote wamekuja na hukumu moja.
katika itikadi ya Mungu
Unaona, Uislamu wake ni kwamba katika itikadi ya Mungu. Musa anasema Mungu ni mmoja, sio?
kabisa.
Waislamu wanasema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Wakristo Mungu ni mmoja kwa mara nafsi ngapi?
Tatu.
Hiyo ni imani sawa.
Hatari.
Kwa hiyo tunaangalia itikadi. Itikadi ya Musa, Mungu ni mmoja. Waislamu Mungu ni mmoja. Muhammad Mungu ni mmoja. Twende.
Inasema mitume, malaika, kiama.
Ndio. Subiri, pia mitume wote walikuja kubali kwamba kuna mitume, walikubali malaika kina Jibril, Mikaeli na nani, wote wamekubali. Twende.
Inasema tabia njema
Tabia njema yote mitume wote walikubali. Twende.
kama hayo.
Ndio.
Inasema lakini katika mambo ya baadhi ya hukumu
Baadhi ya hukumu, baadhi tu, kuna baadhi ya hukumu
wakihitilafiana kidogo.
walikuwa wanaitilifiana kidogo. Wakati wa Musa imbeni, wakati wa Musa shikeni Sabato, lakini kwetu msiimbe, msishike Sabato. Ni mambo ya Mungu. Sasa usimtoe katika Uislamu. Ukitaka kumtoa, mtoe kwa kutuonesha aya hakuwa Muislamu, alikuwa dini hii. Mpe maiki.
Asante. Sawa, wacha tuongeze daraja. Ukisoma Kutoka 3:14, Kutoka 3:14, 13 na 14, Musa anazungumza na Mwenyezi Mungu, anataka kumtuma Misri.
Kutoka 3:14 inasema hivi, Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofikia kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lako ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Tunaona Musa anatueleza kwamba nabii yeyote atakayekuja baadaye atakaye
Yusufu, Yusufu, ngoja kidogo Yusufu. Fanya hivi, hii kupanda mlima, teremka, ruka mto, panda daraja, kwenda kule, rudi hapa, inanichokesha. Hebu tuambie dini ya Musa ni gani? Wacha kutuzungusha hivi. Tuambie dini ya Musa.
wewe hiyo ndo wewe
Anakwambia hivi, ngoja, ngoja, ngoja.
ni special.
Tuambie, ngoja. Tuambie dini ya Musa.
Mimi nimekueleza hivi ya kwamba sikiza, tumesoma neno hapa, tumesoma andiko, tunataka hii andiko itatufunulia huyo Musa ni wa dini gani.
Sitaki maelezo. Angalia, ngoja. Ngoja kusoma hiyo angalia hawa watu wote, angalia hawa watu wote. Hiyo ikufunulie wewe peke yako na upotovu wako, mimi sina shida.
Sio upotovu.
Unasikia? Nakwambia hivi kwa utaratibu sana, na naomba dini ya Musa gani?
Yeah.
Na ndio mimi nataka kukujibu tafadhali.
Haya, tujibu.
Musa anasema hivi, nabii yeyote atakayenena isipokuwa kupitia hili jina, huyo nabii ni nabii wa uongo na atakufa. Sasa hili jina ambalo Musa alipatiwa ni hili jina YHVH. Nataka kuuliza katika
I'm not interested in stories. We, angalia, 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 angalia.
Islam, Mungu wa Islam anaitwa.
Subiri Yusufu, Yusufu. Ngoja, stop wasting my time.
I'm not wasting your time.
Question is very simple.
It's very simple, but you're not hautaki, yeah.
Sikia, sikia, sikia. Ngoja.
Nimeshikilia.
Wacha kunisumbua akili.
Nimeshikilia, wewe ndio unanisumbua.
Dini, ngoja. Dini ya Musa gani?
Unataka kuuliza swali direct na mimi nataka kukujibu. Wewe hutaki mimi nikujibu. Nataka kujibu kupitia andiko.
Unajibu dakika ngapi?
Musa
Angalia, ni Ukristo Uislamu.
haiwezi kuwa Muislamu.
Nini? Wacha kuniwestia time.
Kwa sababu nasema hivi, kwa nini yeye sio Muislamu?
We nini bana? Ala. Si kwa nini yeye si Muislamu? Na kuuliza hivi, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Hakunena kupitia kwa jina la Allah.
Na kuuliza simple. Dini ya Musa gani?
Sasa kwanza tutoke ya kwamba yeye sio Muislamu kwanza.
Mpe huyo.
Sawa.
Mpe huyo. Mwalimu 10:84 Qurani, rudia asikie.
Asikilize kwa makini.
Tunatoka tunaenda wapi? Tutoke kwa kichwa yako ama kwa maandiko? Nini unatupeleka huku? Hata inaniambia mimi niko ni jina ya Mungu.
Hatari.
Unadanganya nani? Mwalimu, hiyo Qurani weka kwanza hapo.
Naam.
Acha kwanza nimpige kiboko.
Sadaka.
Usiifunge. Sefania 3:15 kwanza.
Haya.
Nimpigilie msumari ya kichwa. Anasema jina ya Mungu ni mimi.
Hadi ni hiyo moja.
Ati mimi.
Niko.
Yaani basi nikisema mimi niko, mimi ni Mungu.
Hatari.
Wewe unatuwestia time bwana. Mimi nimesema dini ya Musa Uislamu. Nimetoa aya mbili kwa Qur'ani. 21, 92 kwanza. Ndio manabii wote Waislamu. Nikatoa andiko la pili. Musa anaambia wafuasi wake kwamba ingieni kwangu kama nyinyi ni nani? Waislamu. Jameni, nimetoa sikutoa.
Waislamu.
Huyu anapinga si Muislamu. Haya, umepinga basi, we kafiri tu, kwani ukipinga we nani? Dini yake gani? Si tuambie. Nini una take time utembee enda huko, enda huko, kwani ni dini ya magendo ndio unaficha? Kuna namna gani bwana? Huu ndio mji ule wa furaha, twende.
Uliokaa pasipo kufikiri,
Umekaa pasipo kufikiri, twende.
uliosemwa moyoni mwake,
Unaona mji huo umesema moyoni mwake,
mimi niko.
Nimesema mimi niko.
na unasema mimi niko ni jina nani?
Mimi sijasema vile ulitumia the same criteria ulitumia. The same criteria, tusichoke kwanza. The same criteria alisema, sio yeye alisema na sio mimi nimesema.
Moja, moja, mpe, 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 mpe.
Soma tena 3, Kutoka 3:13, Kutoka 3:13 na 14.
Usinisumbue. Ngoja. Patia huyo, wacha kutuwestia time, wacha kutuwestia time.
Tafadhali. Tafadhali.
Alisema hapa jina ya Mungu ni mimi niko, hakusema.
Hapana, sio mimi nimesema, sio mimi nimesema, isome.
Si amesema? Amesema kusema jina ya Mungu ni mimi niko. Na mimi nikarudia mara 100, Mungu anaitwa mimi niko, akasema yeye.
Amesema.
Sasa sikusema. Haya, mti imesema mimi niko, abudu ya mti. Wewe namna gani bwana? Ni wenyewe wapotofu. Nimekuuliza in simple terms, dini ya Musa gani? Mwalimu, soma sasa ile ya Qur'ani alafu mpatie the last chance, tuambie dini ya Musa.
Naam.
Ukituambia tunaendelea, hautaki basi tunakuacha na ujinga wako. Kwani tunakuja hapa kuvutana wewe? Wewe uje utukule kichwa bure tu. Mimi nimetoa andiko Musa Muislamu, maandiko mawili. Toa andiko Musa Mkristo, na usipotoa inamaanisha ni dini ya magendo.
Inasema, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
Ndiyo Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu.
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Jameni, aya iko wazi haiko?
Iko wazi,
Imefundisha Musa dini gani?
Muislamu.
For the last time, tufundishe dini ya Musa. Last, narudia kabla hujampe. Last time, dini ya Musa ni gani? Tuoneshe. Usipotuonesha peana mic, mpe.
Kabla sijajibu, asome tena 3:13 ndio isisemekane Yusufu alisema.
Mpe, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpe, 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 mpe.
Tafadhali.
Mwalimu, sawa. 42:13 Qur'ani, asitupotezee muda. Wewe una dini ya Musa, Musa alikuwa Mkristo. Hauwezi toa Hakuna nabii Mkristo. Na narudia, Ukristo dini ya magendo. Narudia mara ya pili, Ukristo dini ya magendo. Mara ya tatu, Ukristo dini ya magendo. Mwalimu 43:2-13.
Inasema hivi, amekupeni sheria ya dini ile ile.
Ndio Mungu anasema, nisomee katika Nasr Khamis.
Nasr Khamis.
Wewe usiwasie time bana. Ukristo kitu imekuja nyuma, hata Yesu ametoka. Unakuja hapa Musa si Muislamu, unapinga nini? Kwani usimpatie dini? Wewe unakuja pinga na umpi dini. Kwani unaumwa Musa akiwa Muislamu? Wewe inakuhusu nini na dini ya Musa? Ukristo hautoi, maanake Ukristo kwa vitabu hakuna, dini ya magendo, dini ambayo imepangwa, watu wanacheza kama chesi. Kila mtu akiamka asubuhi anataka kununua Prado, anaanzisha dhehebu yake ya Ukristo. Kesho namuona na kanisa, kesho hey,
Nyinyi enyi watu wa sheria, dini tuliyokuletea kwa njia ya wahai,
ndio kwanza Mungu hiyo dini amempelekea Muhammad kwa njia ya wahai, ndio unaona.
ewe mtume, nayo ni Uislamu.
Kwa hiyo Muhammad amepelekea Uislamu, twende naye, na pia Nuhu pia vile vile amepelekea Uislamu, twende,
Inasema na ile aliyomuhusia Nuhu aifuate kivitendo na ifikishe kwa watu, na ile aliyomuhusia Ibrahimu
ndio ndio. Na pia Ibrahim alipewa Uislamu, twende, ndio, twende.
na Musa na Isa, watano hao ndio
Hey. Musa na Isa, Musa pia alipewa Uislamu. Wewe ulikuwa unafaa unavunja, hakupewa Uislamu, alipewa nini? Ukristo. Ametaja Ukristo alikuwa mmoja duniani. Matendo 26:26. Hao wengine walibaki walimfuata wote makafiri. 26:26 Matendo.
inasema hivi Matendo,
Unatuwestia time bure hapo, unatuzungusha. Wafikiri tuna time ya kuja kuongea kitu ambaye hakuna. Mimi nikikuuliza wewe ni wa kwanza. Unajua nimeuliza watu wangapi hiyo swali? 26:26 Matendo.
inasema kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami ninaweza kusema naye kwa ujasiri.
Hey, twende. Twende.
Inasema kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo uliyolijua asilolijua.
Hey, ndio. Twende.
Inasema kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni.
Kwa maana hey, twende.
Inasema Mfalme Agripa, je, waamini manabii?
Mfalme Agripa, je, waamini na manabii? Huyu ni mfalme wa Agripa anaambia Paulo, waamini manabii? Twende. Yaani Paulo anamuuliza mfalme, waamini manabii? Twende.
Inasema najua ya kuwa waamini.
Akamwambia najua kuwa waamini, twende.
Agripa akamwambia Paulo,
Sasa Agripa anarudi anamwambia nani? Twende.
kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
Kwa maneno machache. Wewe unafikiri ukija hapa na tuandiko tuwili tutatu kuna mtu atakuwa Mkristo hapa? Mfalme mwenyewe aliuliza Paulo, unafikiri maneno mbili tatu yanifanya mimi nikuwe Mkristo? Dini haieleweki. Ukristo imekuja baada ya Yesu. Sasa Musa na Yesu nani alitangulia? Alafu mpatie Musa Ukristo. Itakuwa akili yako inafanya kazi. Patia Daudi, alikuwa wa pili.
Shukran Abbas kwa nafasi.
Naam.
Nimesikia mada ni leo ni manabii.
Dini.
Oh, ni dini.
Sio manabii.
Oh, kama manabii walikuwa wa dini fulani. Umethibitisha katika Qur'ani manabii ni Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani, lakini sijasikia haya kutoka kwenye Biblia inasema ni Waislamu.
Ndio. Kwani mimi nafuata Qur'ani ama Biblia?
Unafuata Qur'ani wewe?
Wewe unafuata kitabu gani?
Biblia.
Dini yako gani?
Mimi ni Masihi kawaida.
Wapi manabii walikuwa Masihi?
Petero wa kwanza 1:10.
Yaani sikilizeni maajabu. Manabii walikuwa dini gani? Wa Masihi. Na Masihi ni nani? Isa. Yaani wale manabii walikuja kabla yake walikuwa dini ya Yesu. Naingia akili.
Hiyo takusaidia tu mwalimu, sio?
Soma hiyo.
Wa kwanza 10:1.
Anasema Petro wa kwanza 1:10.
Hiyo ni kitabu gani anasoma?
Hii Biblia yake hii.
Soma pale juu kwa hiyo kitabu anasoma.
Inasema
Nini hiyo?
waraka yani barua.
Nini hiyo? Barua eh? Tusomee barua ya Paulo, maneno ya Mungu imekosekana. Twende kwa hiyo barua sasa.
Inasema, na katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakitafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Masihi aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kwa kushuhudia mateso yatakayompata Masihi na utukufu utakaokuwako baada ya hao.
Ndio. Ndio. Twende. Twende.
Inasema
Naam mwalimu, nadhani tumepelekana na andiko vizuri na tukasikia kwamba ati manabii walikuwa na roho wa Masihi.
Manabii alikuwa na roho wa nani?
Wa Masihi.
Masihi ni nani?
Masihi. Haya, Masihi nataka kujua ni nani? Tupatiwe andiko la
Kwa hiyo hujui Masihi ni nani?
sasa. Sina kujibu na andiko ama ni kujibu na mdomo tu?
Yaani angalia, wewe unaonanga ukitoa maandiko ndiyo fashion ama ndiyo nini?
Si maandiko ndio tunafuata.
Masihi ni nani?
Masihi ni Yesu kwani?
Kwa hiyo manabii walikuwa na roho wa Yesu ndani.
Ndio.
Wapi Ibrahimu alikuwa na roho wa Yesu?
Kwani Ibrahimu hakuwa nabii?
Wapi alikuwa na roho wa Yesu?
Ibrahimu hakuwa nabii.
Wapi andiko Ibrahimu alikuwa na roho wa Yesu?
Ndio hiyo andiko imesema manabii walikuwa na roho wa Kristo.
Wapi andiko? Subiri, ngoja.
Sasa tupe andiko Muhammad alikuwa na roho wa Kristo.
Mpe huyo, mpe huyo. Kwani alikuwa Mkristo? Mwalimu 3:68 67 Qur'ani.
naam,
Wacha nikupie. Mwalimu angalia 22:78 Qur'ani.
22:78. Haya, sadakta.
22:78 twende.
22:78 inasema hivi, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Kama twende
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
wala nayo
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
dini hii twende.
Yeye Mwenyezi Mungu amekuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ibrahimu alikuwa Muislamu, andiko hilo. Wapi Ibrahimu alikuwa na roho wa Kristo? Mpe.
Anayo.
Kwanza mwalimu nakushangaa. Unasema Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Wewe unashangaanga vitu ambavyo havishangaizi.
Kwa mujibu wa Qur'ani nasema, Qur'ani imesema Muhammad atakuwaje Muislamu wakati kitabu kimekuja na
Subiri, ngoja kwanza, ngoja, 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 ngoja. Yaani nini namshangaiza? Hebu niambieni Waislamu, kuna kitu cha kushangaiza hapa? Na nani, yani nini ya kushangaiza?
si ndio iko kwa sababu Qur'ani imeleta.
Mwalimu, rudia hiyo, rudia, rudia, rudia. 22:78.
Inasema, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Kama twende,
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
twende nayo dini hii,
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Uislamu ni mila ya Ibrahim. Twende, amefanyaje?
Yeye Mwenyezi Mungu amekuiteni Waislamu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mungu ametuita Waislamu na ni mila ya Nabii Ibrahim. Swali, wapi Ibrahim alikuwa na roho wa Kristo? Kwa kitabu chako mpe.
Anayo
Sasa mwalimu, kwanza nakushangaa kwa sababu subiri, umenipa maiki sina shangaa kwa sababu kwa mujibu wa Qur'ani
Unashangaa kitu hakuna. Kuna nini cha kushangaza? Ngoja subiri, ngoja ngoja. Ngoja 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 ngoja. Waislamu, huyu bwana huwa anatumia vitu. Wewe namna gani? Yeye amesema kwamba manabii walikuwa na roho wa Kristo. Amesoma kitabu cha Mungu ama barua?
barua, barua
Barua ama kitabu cha Mungu? Sasa tunataka tutumie barua kwa kitabu cha Mungu. Inaingia akili?
ari
Nikisema natumia vitu hajielewi. Ukimuuliza swali mimi nashangaa. Wewe unashangaa bure. Unajua mtu anatumia vitu, anaweza kaa anastuka peke yake. Sijui tunaelewana?
kabisa.
Anaweza kaa anashangaa peke yake. Anakaa anacheka peke yake. Hebu angalia tabia zake kama si hivyo. Mimi nashangaa, unashangaa nini ukiulizwa swali? Badala ujibu unashangaa. Mwalimu, rudi kwa Petro
Naam, rudi kwa Petro,
4:13 Matendo.
Matendo inasema, basi palipouona ujasiri wa Petro na Yohana,
Nini? Twende pole pole, ujasiri wa nani?
wa Petro na Yohana,
Taratibu, ujasiri wa nani?
wa
Ujasiri wa nani?
Petro na Yohana, na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
Twende. Twende. Ni nani? Subiri. Kwa hiyo Petro hana nini?
hana elimu,
Huyu ambaye ameandika barua na hana elimu, anasema manabii walikuwa na roho wa nani?
atiwa Masihi.
Sasa tunataka utuoneshe wapi Ibrahim katika Biblia alikuwa na roho wa Kristo. Sio kunishangaa. Jamani, hii ni swali si swali?
Sasa mimi nikimuuliza anashangaa nini? Anashangaa. What you are supposed to answer sio kushangaa.
Mwalimu, acha kelele. Umeuliza swali.
Ngoja kwanza, subiri. Karatasi ikija pale kujibu mtihani, unafaa kufanyaje? Unafaa kujibu, unafaa kushangaa?
Kujibu kabisa.
Kujibu, sio? Nimeuliza swali, wapi Ibrahim alikuwa na roho wa Masihi? Jibu, sitaki ushangae.
Kwanza hiyo andiko imesema hivi 3:1-10 nasema manabii wote walikuwa na roho wa nani? Wa Kristo.
Na hiyo barua.
Haya, Wagalatia 3:29.
Haya. Mwalimu, ile barua wewe enda chukua katakata, enda katumie mwenyewe. Hii Wagalatia soma pale juu.
Wagala inasema tena waraka, barua, barua,
Pale juu. Waraka ni nini? Waraka ni nini? Nilimuuliza mara kwanza kanipa nini?
barua ya pili sasa,
Na hii ni barua ya ngapi? Inamaanisha maneno ya Mungu hakuna.
barua hakuna.
Maneno ya Mungu hana. Anaenda kwa barua za nini? Za watu. Yaani SMS. Haya tusomee SMS. Hiyo ndio majibu Mungu. Twende.
Anasema 3:29 inasema, na kama nyinyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Twende. Twende.
Sikia andiko venye nasema vizuri. Ati kama nyinyi ni Wamasihi basi mmekuwa sawa sawa uzao wa Ibrahimu.
Asante.
Sawa sawa.
Ni nini nasema?
Sasa kidogo mwalimu, usikasirike ama ukuleta twende pole pole.
Hakuna mtu anakasirika na nikasirika, angalia.
Si umetoa andiko umekasirika.
Angalia, nikikasirika nakasirika kama Yesu.
3:5 umekasirika.
Maana Yesu ndio alikuwa anakasirika.
Sasa alafu nasema hadi nacheka. Kwa nini unataka nilie? Siwezi lia ama nikasirike, hapana, hakuna jambo la kunikasirisha hapa. Kwanza unasema hii ni waraka. Hii ndio tunatumia sisi.
Ni mimi nasema, ngoja, ni mimi nasema.
Kama hiyo waraka ndio tunatumia na ndio mwongozo kwetu, sawa eh?
Asante, asante, asante.
Hiyo ndio mwongozo kwetu.
Asante. Kwa hiyo subiri, ngoja.
Sasa subiri, alafu ukatoa ile 19 Matendo ya Mitume ukasema hawakuwa na elimu. Kumbe haukujua walikuwa na mwalimu mkuu akawafundisha.
Kichwa, kichwa, subiri.
Haya, andiko 8. Subiri, umesema ni kichwa. Si acha nikutolea andiko.
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, usiende hivyo.
Na ngoja.
Mwalimu, 3:29 rudia alisoma, unataka kukimbia wapi? Wewe umenisomea barua ya kwanza. Inasema Petro hana elimu. Hana nini?
Elimu,
Kwa hiyo maneno alisema ilikuwa ni ya mtu hana nini?
elimu wake hana elimu, hatari.
Anasema ndio mwongozo. Kwa hiyo anafuata mtu hana nini? Utakuwa wajinga hivyo hivyo. Akaenda kwa barua ya pili, 3:29 nini? Galatia.
Wagalatia
Hiyo pia ni barua, si maneno ya Mungu, si ya mtume, ni barua. Soma 3:29.
inasema, na kama nyinyi ni Wakristo
Kama nyinyi ni wa Kristo, wa subiri, wa of Christ, twende.
basi
Ndio.
mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Mpe huyo.
Anayo.
Kama nyinyi ni wa Kristo, mmekuwa uzao wa nani?
Sio Ibrahimu.
Nionyeshe mzao mmoja Ibrahimu Mkristo.
Si ndio sisi? Kwani
Mpe huyo. Mwalimu 2:130 Qurani.
Leo amekuwa Mkristo, si Myahudi.
Ati angalia huyu ati mzao wa Ibrahimu. Yaani Ibrahimu ako na watoto wangapi? Hiyo alikuwa na watatu tena.
Wawili hakuwa na watatu.
Angalieni hao. Mwalimu 2:130, twende kwa hiyo Nasr Khamis.
Naam.
Hao ndio uzazi wa nani? Uzao wa Ibrahimu. Alafu 3:67 sasa nimalize. Makana Ibrahimu Yahudia wala Nasrania walakin kana hanifan musliman. Hakuwa Myahudi, hakuwa Mkristo, alikuwa Muislamu. Na uzao wake walikuwa Waislamu. Twende kwa hiyo Nasr Khamis 2:131.
Inasema hivi 131 inasema, na kwa sababu ya kuchukuliwa kwake huku ni kukimbia kwake kwenye Uislamu bila kusita.
Ndio. Ndio.
Alipoambiwa na Mola wake, utakase nafsi yako kwa Allah mtukufu, kwa kujisalimisha.
Mwenyezi Mungu alipomwambia twende. Unaona Ibrahimu aliambiwa afanye nini?
Ajisalimishe,
Ajisalimishe. Aliambiwa abatizwe ama ajisalimishe?
ajisalimishe.
Ajisalimishe.
Twende.
Inasema kujisalimisha kwake alikubali Ibrahimu na kusema, nimejisalimisha kwa Mola wa viumbe vyote, kwa kumtakasa, kumwepukisha, kumpenda na kumrudi kwake na kumtubia.
Ndio. Ndio. Ehe. Twende. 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 Twende.
Na Ibrahimu na Yakobo
Na ya Ibrahimu na Yakubu, subiri. Yakubu ni nani kwa Ibrahimu?
Mjukuu wake, sio?
Mjukuu wake.
Sasa Ibrahim na mjukuu wake, twende.
Inasema waliwahimiza watoto wao
Unaona, waliwahimiza watoto bimaana uzao, bimaana uzao.
wa Ibrahimu.
Kwa hiyo Ibrahim na Yakub waliwahimiza uzao wao nini?
Inasema kusimamisha imara juu ya Uislamu.
Waislamu takbir.
Allahu
Waliwahimiza watoto wao, yani uzao wao, wasimame imara juu ya nini?
Uislamu.
Juu ya Uislamu. Kwa hiyo uzao wa Ibrahimu walikuwa Waislamu. Twende.
Inasema enyi watoto wetu, Allah mtukufu amekuchagulieni dini hii,
Enyi uzao wetu, Allah mtukufu amekuchagulieni dini hii ya Islam.
nao ni Uislamu.
Takbir.
Allahu.
Hao ndio uzazi wa Ibrahim, sio nyinyi. Nyinyi ni lost generation, nyinyi ni uzao wa Ibilisi. Twende.
Inasema inaendelea kusema msiache muda wa uhai wenu.
Hey. Ndio, angalia, subiri, endelea.
Inasema msiache muda wa uhai wenu na msifikiwe na mauti isipokuwa nyinyi mko kwenye dini hii ya Uislamu.
Ndio, nyinyi mko ya gani? Waislamu takbir.
Allahu.
Hiyo ndio usia wa Ibrahim, ndio usia wa nani? Wa Yakobo, ndio usia wa nani?
Yakobo
Wa watoto wao.
mtoto wao
Fala tamutunna ila wa antum, hiyo ndio uzao wao.
Muslimun.
Sasa kuja kutuambia hapa kwa barua, barua ni nini? Nothing, useless. Ati barua ikuje ifute maneno ya Mungu, inawezekana?
Ari
Sisi tunaongea maneno ya Mungu, mwingine anatuletea SMS. Where can you debate with SMS? I have a book from Allah. Where you are coming with SMS? Alafu to debate. Inaingia akili.
yes.
Rudi kwa hiyo Galatia yake ni muue. Anzia 28.
Wagalatia nianzie 28.
Anaenda 29.
Inasema hapana Myahudi wala
Ndio. Subiri. Kwanza huyu alisema hapana Myahudi wala nani?
Myunani.
Twende.
Inasema wala mtumwa wala mtu huru,
Hey. Akaanza kusema hapana mtumwa wala mtu huru. Twende.
hapa
Anawaambia kwamba ni uzao Ibrahim, hapana mtu mume wala mtu nani.
mke
Ndio maana unaona leo wanaume na wanaume wanaoana wapi?
tari
Mshaona mjaona? Maanake hakuna mwanaume hakuna mwanamke. Ndio maana leo unaona mwanamke anaoa mwanamke mwenzake kwa kufuata hiyo andiko. Alafu ati chini hati hata hawa mashoga pia ni uzao wa Ibrahim.
hatari, iwezi ingia hata kidogo.
Inaingia akili. Mwalimu, 15 18 Wakorintho wa kwanza.
Naam, 15 18 15 ni 18,
Hakuna dini inaitwa Ukristo. Nimekwambia wapi Ibrahimu Masihi ametoa?
hajatoa
Hakuna dini inaitwa Ukristo, hakuna dini inaitwa Umasihi. Umasihi dini ya mtaa, imeanzia hapa Kariobangi. Waislamu waulizeni, hawa mapasta wanakula pesa za watu, wanatembea na magari. Nani ashaona Masihi akiwa hata na baiskeli?
hamna.
Kuja tetea maandiko mwenyewe maskini, na wale unawatetea hata wakujui. Twende mwalimu.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Naam, hapo wao nao kama Yusufu na mwenzake na huyo wote waliolala katika Kristo.
wamepotea.
You are lost generation. Niongee na nini nyinyi? Nini niongee na nyinyi? Watu wamepotea. Mwalimu, andiko la mwisho 3:19.
Naam, 3:19 Qur'ani inasema bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu
Ndio. Hey. Bila shaka, bila shaka mbele ni nini? Toeni andiko kama hiyo mkuwe vidume, ama sivyo?
kabisa.
Sio kuja hapo unalia, oh, Ibrahimu Masihi, andiko unakimbia kwa barua. Ibrahimu Masihi, andiko kwa Biblia, kwa barua.
Kwa barua
Oh, Musa si Muislamu, andiko Kutoka.
kutoka
Hati Musa alifanyaje? Aliimba. Kwani akiimba si tuna shida gani? Oh, Musa kuwa Muislamu kwa nini? Ati aliita Mungu mimi niko. Haya, mti pia ukasema mimi niko. Mti ni Mungu. Lost people.
Galatia inasema wote watarithi uzao wa Ibrahimu.
Uzao wa Ibrahimu alikuwa dini gani?
So wote
Ngoja kidogo. Uzao wa Ibrahimu alikuwa dini gani?
uzao wa Ibrahimu alikuwa Kristo.
Andiko.
Wacha tuanze na Musa kwa sababu ni tufundishe kwanza hiyo. Anzia hiyo Waebrania 11.
Ngoja kidogo. Musa tunaenda kwa Ibrania.
Sina kufundisha, si wakati mimi ndio nauliza swali.
Ibrania ni barua.
Enda huko.
11, 24, 24.
Shida.
Musa alikuwa Mkristo. Waraka wa nini? Waibrania, barua. Wote wanakimbia kwa nini? Yaani leo maneno ya Mungu hakuna kutetea dini. Maneno ya Mungu leo yanatetewa na barua.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo,
Jameni, subiri, hata mimi mwisho nitakuja kuandika barua niweke pale pia iwasaidie.
ngoja kidogo.
Twende.
So wacha nikuulize, kwa Quran wakubali kusoma vitabu vya hadithi na Mtume
Tuache hii, tuache hii. Musa unasema dini gani? Musa dini gani?
Musa alikuwa Mkristo.
Andiko ndo tunataka.
Haya, sawa, soma hiyo Waebrania.
Waebrania 11:24 inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi ya kitambo kwa kitambo.
Oh, uliniamisha mbili alafu na unaona? Unarekodi eh?
Nasema akahesabiwa ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatimiza hayo malipo.
Sasa nenda.
Umesikia hapo, akahesabiwa kushuka kwake kuwa ni Ukristo.
Angalia, nimeuliza dini ya nani?
Si amesema hapo kushuka kwake kuwa ni Kristo?
Hebu rudia tena.
Hiyo iko dini hapo.
Hawa watu kwa imani
Nasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao,
alipokuwa mtu mzima, kwanza alikataa kuitwa mwana wa binti Farao.
akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko
Unaona, aliona apate mateso pamoja na watu wa Mungu. Twende
kujiepusha katika dhambi kwa kitambo.
twende.
Akahesabu ya kuwa
Akahesabiwa ya kuwa
kushutumiwa kwake Kristo
kushutumiwa kwake Kristo.
ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri.
Patie huyo. Nani huyo?
Kushuka kwake Kristo ni utajiri kuliko
Ngoja kidogo. Nani alihesabiwa?
ni Musa kwa imani
Alihesabiwa na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Wapi?
Si iko hapa
Hiyo ni Waebrania.
Subiri kidogo. Wewe umetoa barua kwamba alihesabiwa nini?
kwa imani.
Subiri. Umetoa barua kwamba alihesabiwa pamoja na nani? Una umesema ni nani aliyomhesabu? Si Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Wapi?
Kwa hiyo nimesoma
Hiyo ni barua ya mtu.
Hebu rudia mwalimu, huyu aelewe lugha. Rudia tena, rudia.
Waebrania 1:1 barua
Rudia.
Inasema hivi kwa imani
Kwa imani, subiri. Barua kwa imani. Mwalimu, nenda pale juu.
naam.
Moja moja.
Inasema waraka kwa Waebrania.
Waraka, yani barua. Unaona, hii ni barua kwa nani?
Waebrania.
Jamani, maneno ya Mungu. Kwa hiyo ni mtu anafanyaje?
Anaandika barua.
Haya, twende hiyo na barua yake. Alafu sasa atuoneshe wapi Mungu, kwa sababu akiandika barua inamaanisha kuna Mungu alifanyaje? Tunataka tuone hapo. Twende
Inasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, maana ni afadhali kupata mateso pamoja ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri.
kwa imani, twende twende twende, akihesabu ya kuwa ngoja, kushutumiwa kwake nani?
Kwake
Kushutumiwa kwake nani?
Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri.
Twende twende twende, mpe huyo.
Inasema kwa maana
Kushutumiwa kwa nani?
kwa Kristo.
Kristo ni nani?
Kristo si Yesu, wale wanamfuata wanaitwa Kristo.
Subiri hapo hapo tu. Sasa ushaanza pata akili, ushaanza pata akili.
Kwanza okay.
Kwa hiyo kushutumiwa kwa nani?
kwa Kristo.
Kwa Kristo kwa imani
Na mimi nazungumzia dini ya nani?
ya Musa
Dini ya Musa ni gani?
ni Kristo.
Kristo ni jina ya Yesu
Patie huyo mwalimu.
Si ndio?
Ngoja, ngoja, subiri.
Kwa imani.
Mwalimu, rudia tena hiyo andiko, hata nielewe ama sivyo. Ati alihesabiwa na Mungu kushutumiwa kwa nani?
kwa imani
kwa Kristo.
Na Kristo ni nani?
Ni Yesu,
Yaani kushutumiwa kwa nani?
ati kwa dini.
Kwa Yesu. Ushaona eh? Kwa hiyo Yesu mtu.
sio dini.
Hamna pale Mkristo kwamba Musa alikuwa Mkristo. Kushutumiwa kwa Yesu ambaye ni Kristo. Kristo ni jina. Hebu rudia alafu nipe Mathayo 1:16. Usifanyie mchezo.
Inasema hivi Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao,
Twende kwa imani, twende. Na hiyo ni barua kwanza, mjue sio maneno ya Mungu. Akakataa kuitwa binti Farao. Twende,
akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake
twende, twende. Akihesabu ya kuwa, unaona kushutumiwa kwa nani?
Kristo ati ni Yesu.
Kristo ni nani? Sasa hapo kuna dini,
Hakuna dini,
kuna dini hapo.
hamna.
Mwalimu 1:16 Mathayo, alafu mrudishie dini ya Musa.
Naam, 1:16 Mathayo.
Mimi nampa 10:84, nimesoma mara 100 kwamba Musa alikuwa ni Muislamu, sawa?
Muislamu kabisa,
Sasa na sisi nataka utuoneshe Musa alikuwa Mkristo, sio kushutumiwa kwa Yesu. Mimi siko kwa kushutumiwa kwa Yesu. Kwani Yesu akushutumiwa tuna shida?
hamna, hamna
Si tuna shida? Si walimshutumu kwamba yeye ni mlevi na ni mlafi, na manabii wote si wanashutumiwa?
kabisa kabisa.
Si tuna shida gani akishutumiwa Yesu? Manabii kawaida wanashutumiwa. Twende Yakobo
Inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
ndio aitwaye. Kwa hiyo Kristo ni jina ya nani?
Ila Yesu anaye.
Mpe huyo. Wapi Musa Mkristo?
Wapi Musa Mkristo? Kwanza nimeshakupea Musa ni Mkristo. Pili, ngoja kidogo.
Hakuna neno Mkristo pale.
Kidogo.
Ngoja, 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 subiri. Usiongeze maneno yako. Akahesabiwa kushutumiwa kwake nani?
Kristo kwa imani.
Kristo ni nani? Kristo ni nani?
Kwa imani ni Yesu.
Ngoja, Kristo ni nani? Yesu ni dini?
Yesu ni dini. Yesu ni dini. Wacha nikupe. Wacha nikupe. Si nikupe.
Unataka kunipa Yesu ni dini? Hebu nipe.
Haya, acha nikupe.
Kwa hiyo sasa huyu ndio mgonjwa wako na corona.
Haya, 14:6.
Wale wengine kidogo subiri, wale walikuwa na typhoid, huyu ako na corona.
14:6. 14:6. Yohana. 14:6. 14:6 Yohana.
Haya, twende. Yesu ndio dini.
Wacha nikupatie hiyo.
Haya.
Pengine hujui.
Haya. Yesu dini, twende.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi.
Ndio. Hey, na nini? Twende. Ila patie. Wapi imesema Yesu ni dini?
Njia ni dini.
Njia ni dini?
Njia ni dini. Ama nikusaidie?
Hebu nisaidie.
Hebu nisaidie hiyo Ayubu 4:6.
Nini?
Ayubu 4:6, soma hiyo.
Ah, twende.
Pengine haelewi. Yana nafikiri ni njia hii barabara.
Utatoa maandiko yote. 4:6, twende. Je, twende.
Soma.
Inasema hivi, je, dini yako sio matarajio yako
Mpatie hapo. Wapi imetaja Yesu hapo?
Soma yote.
Haya, maliza.
na matumaini yako si huo uwekevu wa njia zako?
Haya, mpe
Matumaini yako sio utevu wa njia za so dini ni njia.
zako njia.
Sasa simekupatia jibu.
Subiri. Kwa hiyo Yesu ni nini?
Yesu ni dini.
Na dini ni ngoja, ngoja kidogo.
Wanaomfuata Yesu
Yohana 14:6, Yesu ni nini?
njia, dini, dini.
Na njia ni nini? Kwa hiyo Yesu ni nini? Mpe huyo.
Haya.
8:40 Yohana, umekufa. Twende.
Haya, 8:40 Yohana.
Twende.
Haya, inasema hivi, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu anayo.
Hey. Lakini sasa mpe huyo. Nani anataka kuuawa?
Angalia, hatujatafuta kujua mimi.
Islam takbir. Wewe unaenda wapi? Mnatafuta kuniua mimi nani?
Musa sikia
Ngoja kwanza, ngoja tusiende kwa Musa. Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi nani?
Ye. Mtu.
Na wewe umesema Yesu ni nini?
Njia.
Na njia ni nini?
Dini.
Kwa hiyo anatafuta kuua nani?
Dini.
Kwa hiyo dini yako
Asante. Msaidie Mathayo 22, 22:41.
Waislamu, Waislamu,
22:41.
inna lillahi, ati dini itaka kuuawa.
22.
Ah, inawezekana. Nasikia adhana ama nasikiaje? Bado eh? Waislamu nilikuwa nahitaji kwanza kuni sida.